Hadija, baada ya kukaa muda mrefu na kuona sasa Wilfred, nimepata na kakipato. Unajua mimi sasa nimekuwa ni mtu mzima, sihitaji kurukaruka nao wakina Maria Teresa. Hii ngongoti la mizimu, sitaki kuruka nao. Lakini Hadija, ninaweza nikatafuta kamwanamke kangu, kamwanamke kadogo kadogo, nikakaoa nikakaa nako. Ama Hadija, unajua hawa kuku wa kienyeji wanakuwa wajatumika sana. Naweza basi hata nikaoa huyu kuku wa kienyeji. Hadija, naomba mwanangu, najua sio vizuri mjomba kumwambia binti yake hivyo, lakini sina namna nyingine mwanangu. Hebu niangalie, baridi inanitesa, nakaa wakati mwingine na mawazo, yaani najikumbata mkono shavuni. Mimi ni mtu mzima, magonjwa mengine ni lazima mke wangu.
Ha, mjomba, yaani duka moja tu umelipata, hata faida bado hujaipata. Unataka kuoa mjomba wangu eh? Mjomba, usiniambie unataka kuoa. Yaani unataka umuoe huyu Edina, msichana wa kazi. Kote huko unakozunguka unazunguka, lakini unamtaka Edina. Mjomba wewe, mjomba, kwani unakuwa na tamaa? Mjomba wangu mimi nikategemea basi utaniambia basi upange sehemu umlete shangazi yangu na yeye aje enjoy maisha ya mjini. Unataka kuoa mjomba? Ehe, niambie, shangazi unamwacha na nani? Hivi mjomba, unafikiri mimi naweza nikamsaliti shangazi yangu? Eti nikakuruhusu wewe tu ukaoa kienyeji yenyeji? Mjomba, hebu niangalie vizuri. Mimi nina akili timamu kichwani kwangu na sijakupatia biashara ili nikunyanyase, lakini nakuongoza njia mjomba.
Ni kweli Hadija, ni kweli kabisa unavyosema, lakini kale kaduka ni kakubwa, kanatosha mimi kuoa mke mwingine. Unajua, sikiliza nikwambia Hadija, wewe unajua kabisa damu changa, yaani damu inakuwa inakimbizana, lakini ukiwa na damu ambayo imezeeka, shangazi yako amezeeka sasa hivi, yaani mbio haziwezi, hana mbio ndefu. Sasa Hadija, mi mjomba wako ndo kwanza nimekuwa kijana eh? Nitamchosha, nitamuua bwana. Hadija, niruhusu nioe. Yaani naoa, kwani naoa hata nitamheshimu shangazi yako. Kama ni heshima unafikiri sitompatia shangazi yako, nitampatia heshima. Lakini Hadija mama, kuishi na baridi ni kazi, ni kazi mwanangu. Najikaza, lakini wapi? Wakati mwingine nawaza, sijui Wilfred, nitafika kweli, si ndo nitaku
Mjomba, yani umenichosha mjomba. Mjomba, lini utaacha tabia zako na dogodogo mjomba? Basi ngoja nikwambie, tufanye hivi. Si unataka kuoa? Mimi naomba nizungumze na shangazi. Akitoa ridhaa kwamba wewe uoe, sitokuwa na pingamizi, lakini katika ile duka nataka nusu ya matumizi iende kwa shangazi. Ndiyo, kwa shangazi. Wewe utatumia nusu na huyo mke wako ambaye utamuoa, lakini nusu nyingine nataka imtunze shangazi yangu. Shangazi amekuzalia watoto, shangazi amekulea mjomba, na ndio maana mpaka leo hii una nguvu. Angekuwa na kunyanyasa usingekuwa hivi ulivyo. Inabidi umpatie thamani yake eh? Nitazungumza na shangazi kwa sababu mjomba, najua wewe hata nikikwambia kitu gani huwezi kuelewa. Nitakujibu hapo baadaye. Sasa huyu Wilfred aki ameenda wapi? Wilfred angejua ninavyomtafuta. Aki nani atanilipia marejesho? Aki nilivyokula ile pesa nilikula kwa mawigi, tena nyingine nikatumia matumizi, nikanunua nyama, nikala na bia. Hebu cheki leo marejesho wanidai. Aki mimi Maria Teresa nitapata wapi tena pesa? Na Wilfred yake hata anitaki, ati siko msupu. Jamani, Wilfred angejua jinsi ambavyo nilivyo mrembo Maria Teresa. Aki Wilfred, yani hata siglo tena kwa sababu ya madeni. Nimetembea sana. Aki nani atansaidia?
Baba Pili, ulishindwa kuvumilia kabisa, ukaamua kukileta kile kitakataka chako pale hospitali eti kije kinichungulie kione kama nimekufa. Florence, nimekufa. Ukaleta Adija, ukaleta na kile kingine kitakataka kama kisa. Hivi Baba Pili, unanichukulia mimi ni kama kitu gani? Unajua thamani ya mimi kama mke wako? Unajua nilienda leba nikapush, nikamleta huko Bili. Baba Pili, Baba Pili, nahisi kuna kitu ambacho kiko huko kichwani kwako ambacho sio kizuri, kwa sababu huwezi kuniletea mimi watu waje wanisike. Baba Pili, mimi nina roho, wacha nikwambie, nilisema hata chache, nina roho 50. Yaani ukipiga roho moja inaamka nyingine. Baba Pili, umenikosea sana. Yaani mimi kama mke wako umenikosea sana. Haiwezekani uniletee visichana vyako pale hospitali. Yaani unanionyesha ni namna gani wewe ni mwanaume. Na mwanaume anapoenda, anaposunguka, naenda nyumba nyingi ni sawa.
Ha? Hivi wewe mke wangu una akili timamu? Iko kichwa chako ni kizuri kweli? Uko salama kabisa? Eh? Mimi nilimleta Adija. Adija mimi sijawahi hata kuonana naye. Mara ya mwisho Adija nimemwona kwenye msiba wa mamake, kwa kwenda kumpa pole na kumsabai, kumjulia hali mamake alipofariki. Sasa unaniambia nimemletaje Adija? Huyo Adija alikuwepo wapi? Ama kwenye ndoto zako? Eh? Na yule mwanamke ambaye alikuja pale hospitali ni sekretari wangu, ni msaidizi wangu, eh? Pale ofisini. Mama Bili, unajua kuna wakati mimi nashindwa kukuelewa, na ndio maana mimi naona kabisa yani unanisukuma niweze kukuletea mke mwingine. Mama Bili, unajua kwamba mimi sio kichaa kama ulivyokuwa wewe. Nahitaji amani na akili yangu ipumzike. Sihitaji wewe uwe unanipigia kelele. Unawezaje kunipigia kelele kila wakati? Eh? Mama Bili, Mama Bili, tafadhali sana.
Hebu angalia Baba Pili, yaani umekaa hapo unanitakaja takaja, utasema nilimkate sasa unaliweka weka kwenye chai. Yaani unaniona kama mimi mpongo wangu ni mkate, ukikusanya hivi ukaweka kwenye chai unakuwa mdogo. Baba Pili, mimi ni mtu mzima, nina akili timamu. Uliwahi kutembea na Adija, si ndio? Ukamnyang'anya mtoto wako ukatembea na Adija kwa sababu ana makalio makubwa, ukaniacha hapo kwa sababu mimi sina hata vikalio na nimezeeka vile vile. Eh? Baba Pili, sasa hivi unataka kuniambia kwamba eti wewe usungumzi na Adija na ulienda kwa mamake kufanya nini? Huo msiba ulikuwa unakuhusu. Aliyekufa amekufa, amekufa kwa sababu ya ushetani wake. Yule alikuwa ni sawasawa na kashetani kadogo. Halafu nataka kuniambia eti nilienda kwa Adija tena? Hapo ndo umenipandisha kisungusungu, yaani umenifanya nikachukua, yaani nikachanganyikiwa kabisa. Unasema ulete mke mdogo, hebu leta uone kama sijaingiza vijiko huko kwenye masikio, itokee na huko kwingine. Baba Pili,
Naona unanipa kila sababu ya mimi kuoa, kila sababu. Na wewe huo mdomo wako nitaufunga kwa ndoa na nitakuletea mtoto mdogo. Wacha nikwambie, hata Adija anajua namna gani ya kunijali na kuniheshimu kuliko wewe na yule mtoto wako mjinga mjinga, mtoto ambaye anataka pesa ambazo hajazifanyia kazi, mtoto ambaye atumia hata akili kufikiria. Mtoto gani ambaye unaniambia? Ni yule mjinga, yule kijana wako mjinga ambaye kila saa ni kukufuata tu kwenye hilo sketi, sketi la mamake likilia kwa raha, na yeye yuko hapo nyuma anasikilizia mlio. Mama Bili, mimi ni mwanaume na heshima zangu, na usijisaulishe kwamba mimi ndo ambaye nawatafutia pesa asubuhi saa 6 na jioni huko. Ndo maana hata njia za kwenda chooni hazioti nyasi. Mnatakiwa mniheshimu na sio kukaa hapa na kunipigia kelele.
Hivi Seba baba, umefikiria kweli lile swala la kumleta mama hapa? Ukute mama naye anataka aje ashangae, angalie mjini kukoje. Unajua hata mimi mwanzoni nilivyokuwa nasikiliza na naambiwa kuhusiana na mjini, Yesu, yaani nilikuwa najua mjini ni magorofa na taa, magorofa na taa, magorofa na taa. Na mama yawezekana na yeye ni vitu anataka kuja kuviona. Baba mpenzi wangu Seba, mimi sitaki kugombana na mama yako. Haja aseme oh, mimi ni mwalimu choyo. Mimi sio mwalimu choyo, mimi napenda watu. Labda kama uniambie baba, wewe una sababu nyingine mpenzi wangu za mama yako kutokuja, lakini kusema kwamba eti mimi hapa ninakataa, Seba, usinitafutie ubaya. Mimi moyo wangu ni mweupe kama karatasi, yaani ni kama nimezaliwa leo. Haya mpenzi, niambie umejipangaje kuhusiana na mama yako eh? Kwa sababu hatotuacha tukapumua.
Rosie, Yule ni mama yangu, namjua. Najua ndio ananisumbua kuja mjini aje tuone tunapokaa na nini, lakini mama yangu namjua alivyo na vurugu, hata kuacha ukae kwa amani. Mke wangu, wewe ni wa kwangu mimi, nimekuoa mimi, haujaolewa na mama yangu, haujaolewa na ndugu zangu, ni mimi mwenyewe Sebastian. Mimi na wewe ndo tuko katika ndoa hii. Kwa hiyo mimi sitaki mama yangu aje, na ni kwa uzuri tu, na tayari nimeshamwambia kwamba nataka nafasi na mke wangu. Nikiwa na shida, nikitaka kumwona, nitaenda nyumbani, na akiwa na shida na mimi, muda na wakati wote nitaenda nyumbani. Rosie, sitaki mtu wa kukukosesha amani. Kwa nini ukose amani? Maisha ni mafupi, tunatakiwa tufurahie na sio kukaa kwa uchungu. Na kupenda mke wangu tena sana.